Haya, tuendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Sogeza microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Witness Simeon. Mtoto wangu alilawitiwa, ana umri wa miaka 3. Nilienda kituo cha polisi cha Murieti.
Mtoto tena.
Nilienda kituo cha polisi cha Murieti. Nilipofika wakanipa PF3, nikaenda hospitali. Mtoto wangu kupimwa akakuta amelawitiwa, na sio mara moja. Na kituo cha polisi nilivyoenda hajafuatilia kesi yangu, nikifika ni kunifukuza na kunigombeza.
Unamfahamu askari aliyekuwa anakufukuza?
Na wajua wote, sema kwa majina siwajui.
Lakini kwa sura unawajua.
Ndiyo, na walivyokamatwa watuhumiwa wamelala siku moja wakaachiwa, na walivyoachiwa wakanifuata nyumbani kwangu, wakaniambia ndo hazi ya kutembea na maskari, kama huna nyota kutembea na maskari utabaki sana. Na mtoto wangu ana umri wa miaka 3, nafunga pampers, anajisaidia damu. Na juzi nilitishiwa kuuawa, nilipokuja hapa hivi wakanizuia kukuona wewe. Nilienda kule kwenye dawati
Kwa dawati
la jinsia. Nilipofika kule nilivyoeleza maaskari, nikamwambia mimi sitaki kuonana na maaskari wa Murieti. Kwa bahati nzuri askari wa Murieti alikuwepo pale, wakanizuia kabisa kuonana na wewe, sikupata hiyo nafasi. Wakaniambia tunakupa nauli, nenda kituoni kule Murieti. Nilipofika Murieti wakaniambia kila siku nikurudi hapo, narudi unakuja kutafuta nini? Nikamwambia mtoto wangu anali kama hii, hamna hata huruma nyie, hamjazaa kwenda kila siku kuja kusumbua watu hapo, hujielewi wewe. Nikaondoka. Nilivyoondoka hata arabi yangu walininyang'anya. Na juzi hiyo nilivyokuwepo hapa wakatuma maskari kuja kumkamata baba, alikuja kunitishia maisha, ananiambia ataniwinda, atanikatakata mapanga, na alikuja kabisa mpaka mlangoni. Mimi sijaolewa, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kaja kutingisha mlango, atakuniua mimi na mwanangu. Alafu maskari naenda kituoni, wananiambia ungesubiri mpaka pakuche, una haraka gani? Kaambia usiku ni mrefu, sasa hivi saa 6 mimi nikienda kuuawa. Wanaambia rudi nyumbani ukalae, endeni mkamalizane. Nikarudi kesho asubuhi nilivyoenda, wananiangalia na askari mmoja akaniambia dada, nikiropokaji hujielewi. Nikarudi nyumbani, hamna alichofuatilia, wala yule mtuhumiwa aliyotaka kuniua hajakamatwa, wala kesi yangu haifuatiliwi na mtu yoyote, imenyamaziwa. Sasa hivi ni miezi 3. Mtoto wangu alilaitiwa tarehe 22 mwezi wa 3. Na mpaka sasa hivi mtoto wangu hajapona, na dawa alinipa za uongo ninazo hapa, sio hata za kumtibu mtoto. Na hata hospitali nilipoenda walimpima mtoto hospitali 2. Walinipeleka Murieti, majibu yakatoka ni kweli. Wakaniambia tutaamini vipi? Wakamleta Montimeru. Kumleta Montimeru mtoto wangu akapima, yule daktari akaniambia ni kweli, lakini majibu mengine hakutoka. Mimi nilifukuzwa pale ndani. Nikaambiwa toka, wewe utaenda kutangaza mambo kule. Kati ni hadharani, mtaani wote wanajua mtoto wangu amefanywa kitendo kama kile, alafu majibu ya mtoto wangu anapewa mtu mwingine. Alafu nilivyoenda kuulizia dawa za mtoto, naambiwa tuliambiwa ni siri usiseme. Mtoto wangu ameharibiwa kiasi kile, naambiwa ni siri. Wabaki tu kunigombeza kwa sababu sina ndugu ananifuata kituo cha polisi, wananiona tu mimi, wananionea.
Haya. Pole. Basi hata nimkabidhi nani?
Na hapa sasa hivi wameniona, maaskari wa Murieti wako hapa.
Wako hapa.
Wameniona, wakapiga simu kule kituoni, ndio sasa hivi wananitafuta. Ni wajanja, wararusha wazuri sana. Hamna mtu anafuatilia kesi. Wararusha wazuri sana Murieti. Wana upendeleo. Ni kula hela za wanawake.
Wewe nani? Kaa tu hapo.
Haya basi, nitakupa nafasi hapo. Nitakupa nafasi. Akisema mwenzenu mmoja tupate majibu yake. Kama ambavyo wewe ukisema na wewe upate nini? Majibu, si ndio? Haya basi, kaa, tutakupa nafasi. Kaa, tutakupa nafasi.
Na kesi za kulawiti watoto Murieti zimejaa na hamna mtu anafuatiliaga. Murieti hamna mtu, ukienda askari nataka hela basi. Hamna, kama hauna hela ni kuteseka na kunyanyasika. Hamna mtu anakusikiliza. Hela ndo mbele Murieti, bila hela usaidiki. Na hata jana waliniambia, tulisikia walienda kwa mkuu wa mkoa, wakakagua faili la mtoto wangu, yule daktari alimpima mtoto wangu hapa Mount Meru.
Haya, tunafanya hivi. Dada tulia, tulia. Kila mahala lazima tuende kwa utaratibu. Hata ungelikuwa wewe unaongea, akiongea mtu mwingine hujapata haki yako, unajisikiaje? Nilisema mwanzoni ya kwamba mambo yanaumiza, lakini yanahitaji moyo wa uvumilivu. Wanaweza akachukua kila kitu, lakini maadamu Mungu amekupa uhai, iko siku moja anaweza akabadilisha kile walicho nacho wao na kile atakachokupa wewe, tofauti yake ikaonekana. Na kwanza, Murieti siko hapa jiji.
Ndio.
Haya, tunaye mkuu wa wilaya ya Arusha jiji na tunaye OCD wa Arusha jiji. Ninawapa masaa 24. Mkuu wa wilaya na OCD, tafuteni wahalifu, nataka hatua kali za kisheria zichukuliwe. La pili, askari wale wote waliokupa kauli ambao sio nzuri, fanya ufanyavyo nijue majina yao.
Sawa.
La tatu, nitakupa na namba yangu ya simu.
Sawa.
La tatu, OCD, hakikisha ulinzi wa udada. Jambo la nne, RMO, kote alikopita mtoto wake akapimwa, nataka hiyo ripoti. Na la mwisho, nataka dawa za mtoto wa miaka 3 aliyelawitiwa, apewe dawa aweze kupona.
Sawa.
Kwa kwenye hili na maelekezo ya mambo matano tumemaliza.
Asante, nashukuru.
Mungu akupiganie.